Unataka kuzungumza Kiingereza kwa ufasaha na haraka, lakini kila ukijaribu unahisi hauwezi. Basi usijali, hili ni jambo la kawaida kwa watu wengi. Leo nitakushirikisha siri tano rahisi zenye nguvu zitakazokusaidia kuanza kuongea Kiingereza kwa ujasiri, kwa haraka, bila hofu na kwa ufasaha zaidi kila siku. Huna haja ya kuwa mtaalamu, unahitaji tu mwelekeo mzuri na sahihi. Sasa hebu tuanze kujifunza siri za kuongea Kiingereza kwa haraka. Jambo la kwanza ni kujiamini. Siri kubwa ya kujifunza lugha yoyote ni kuzungumza bila woga. Usisubiri mpaka uwe mtaalamu ndipo uanze kuzungumza. Anza na kile kidogo unachokijua. Zungumza hata kama ni sentensi moja, itakusaidia kwa sababu hata mtoto mdogo huanza na maneno machache tu. Unapokosea kuongea inakuwa ni sehemu mojawapo ya kujifunza, na kadri unavyoongea ndivyo unavyojifunza kwa haraka. Jambo la pili, tumia maneno yanayotumika sana kila siku. Kuna maneno ya msingi yanayotumika kila siku kama vile go, eat, want, like, good na mengine. Anza kwa kujifunza maneno haya. Ukijua maneno haya na jinsi ya kuyatumia kwenye sentensi rahisi, utapata ujasiri wa kuongea. Usijibebeshe mzigo wa kutumia maneno magumu unapoanza kujifunza Kiingereza. Okay, kabla sijaendelea, kama unapenda kujifunza kuhusu biashara, ujasiriamali na kujitegemea kifedha, basi hii ni channel yako. Subscribe sasa ili upate maarifa ya biashara, ujasiriamali na kifedha kila tunapo upload video mpya zitakazokufanya ujifunze masomo muhimu na kukuweka mbele kwenye biashara, ujasiriamali, uchumi na uwekezaji, kwa sababu kila video ni fursa ya kujifunza kitu kipya. Basi tuendelee na hizi siri tano za kuongea Kiingereza kwa haraka. Jambo la tatu, jifunze kwa kusikiliza. Sikiliza mazungumzo ya Kiingereza kwenye filamu, radio, YouTube au podcast, na unaposikiliza uwe pia unajaribu kurudia wanachokisema. Njia hii itakusaidia kujua lafudhi na mtiririko wa maneno jinsi yanavyotamkwa. Fanya hivi kila siku hata kwa dakika 10 tu. Acha kuangalia movie zilizokalimaniwa kwa sababu utajikuta unajifunza hata ambavyo sio kweli. Jambo la nne, jifunze kwa dakika chache tu kila siku. Badala ya kusoma na kujifunza Kiingereza kwa masaa 3 mara moja kwa wiki, ni bora ukasoma na kujifunza kwa dakika 15 kila siku, kwa sababu ubongo wa mwanadamu unapenda kurudia kidogo kidogo mara nyingi. Hakikisha unajifunza kwa vipindi vifupi vifupi, lakini vya mara kwa mara. Rudia sentensi zile zile kila siku mpaka zikae kichwani. Siri ya tano, tafuta mtu wa kuzungumza naye au jiongeleshe wewe mwenyewe kwa kutumia kioo au kujirekodi kwenye simu. Kama huna mtu wa kuzungumza naye, jitengenezee mazingira yatakayokusaidia kufanya mazoezi. Jiulize maswali kwa Kiingereza na uyajibu kwa usahihi. Mfano, what do I want today? I want to drink tea. Tumia kioo, ongea na wewe mwenyewe. Zungumza kile unachokifanya kila siku. Kwa mfano, I am brushing my teeth. Oh, I'm going to work. Mazoezi haya madogo hujenga ufasaha wa kuzungumza. Siri ya sita na ya mwisho kwa leo, tumia teknolojia na kuifanya kama rafiki yako. Pakua app kama Duolingo, Elsa Speak, Hello English au BBC Learning English. Zina mafunzo mepesi yatakayokusaidia kujifunza kila siku. Naamini umepata siri hizi. Ujanja ni kuanza sasa hivi. Kama unataka kuzungumza Kiingereza haraka, anza sasa. Ongea kila siku, sikiliza kila wakati na usikate tamaa. Usilazimishe kuwa bora tu pale unapoanza kujifunza, kwa sababu lugha ni hatua, wala haihitaji kuwa na haraka. Ongea, fanya makosa, jifunze, kisha rudia. Hii ndiyo njia ya mafanikio unapojifunza lugha yoyote ile. Hili ni darasa la biashara na ujasiriamali. Asante.